Baba, natamani unipe nguvu.
Nikupe nguvu. Nipe macho nione. Eh? Ah, hebu imba hata akapela kidogo nikumbushe enzi zako. Mi, ule wimbo mpaka leo naupenda bwana, haujachuja kwangu eh?
Nipe macho nione, macho eh, nipe macho nione, sawa sawa.
Ah, hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo nataka uzidi kubarikiwa na mambo yako yazidi kuchanua kabisa, na hiyo kitu yenu Uzinduzi uende vizuri.
Amen baba. Amen. Ni uzinduzi baba. Amen.
Ulioomba yote kwa mfalme umeyapata.
Asante. Lakini ombi la mwisho baba, umehudumia watu miaka mingi, inawezekana hawakuhudumii. Na sisi tungetamani siku hiyo hata kama ukiwepo tukuhudumie watoto wako, si ndio? Ni ombi tu.
Makofi, makofi tena kwake. Ni mwimbaji mzuri tulionaye nchini. Tunajivunia kuwa na waimbaji wetu wenyewe wazuri sana nchi. Yes, ni hazina zetu hizi, kama vile tulivyo na hazina ya nabii mkuu, basi ni hazina zetu na waimbaji ni hazina zetu wakiwa wanaimba hivi vizuri. Yes, kwa hivyo utaendelea kuwasiliana tu na balozi wangu, atakupa utaratibu wote. Yes, namna ya kuthibitishwa kama kitu kidogo. Yes. Lakini aisee, wanawake wamejaliwa kuongea vizuri mbele za viongozi. Yaani mtu anaongea mpaka inabidi unatoa mamlaka hapo hapo. Eh? Sio wale wengine mtu anaongea kama vile sijui unasema huyo asinipigie kelele huyo. Lakini mwingine eh? Mlitoka kwenye nyama laini ndio mnajidai. Mungu angewaumba kwa nyama ya nani haya makenye huku, mngekuwa wagumu sana, lakini Mungu aliamua atoe huku ili muwe laini laini na kauli nzuri. Bravo wa mama eh? Makofi kwa wanawake wote. Safi. Ah, hiyo nimeipenda. Ni nani? DJ Brown, una 200,000 ya kwako hapa tayari chap chap. Kwa hiyo moja tu uliopiga. Kuna ingine bwana? Au ni hiyo moja tu? Moja eh? Aya, una 200,000 ya kwako iko hapa. Ndio maana nasema maisha tayari yamekaza. Kwa hiyo ukiwa mhubiri sasa hivi jitahidi kuwa rahisi, kuwafanyia wepesi waumini wako ili wasiwe na stress zaidi ya walizonazo, maana maisha tayari yamefanyaje? Yamekaza.
Sio watu wa Mungu, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa naanza kumshukuru Mungu kupata nafasi kusimama hapa. Nasikia kunyenyekea sana, si jambo la kawaida, kama naota, lakini ndio ukweli. Baba, nakushukuru sana kwa nafasi hii tena. Nimekumbuka mbali miaka mingi, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Tunajivunia wewe na hakika tunajifunza. Binafsi nimeandika notes zote pale. I won't disappoint you. I am the next billionaire. Yes. In the making, si ndio? Hapo wanatengenezwa mabilionea na hamjui. Mimi nimepokea sehemu yangu na nimeona siku ya leo imekuwa siku muhimu kupata ujumbe huu. Lakini kabla sijaimba, nasema ukikutana na mfalme usiwahi kufanya makosa. Ukikutana na mfalme, malizana na mambo yako yote. Baba, mwanao tarehe 9 mwezi wa 4 nimeandaa tamasha langu la uzinduzi wa albamu yangu mpya baada ya miaka mingi kidogo. Nitafanyia pale Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Baba yangu, ninaomba, nahitaji support. Natamani useme neno. Wanasema Waswahili support ya hali na mali, lakini wewe ni baba, na si kwamba ni kujifanya, Sikujipendekeza, mimi ni mtoto wako, ni binti yako. Na nasikia fahari nazungumza maneno haya kwa baba, na nasikia nina nguvu unapokuwa unasema kwa baba. Sifanye kitu kingine, kazi ile ile uliotutia moyo kuendelea ndio hiyo tutaofanya. Baba, natamani unipe nguvu.
Nikupe nguvu. Nipe macho nione.
Unipe nguvu.
Hebu imba hata akapela kidogo nikumbushe enzi zako. Mimi ule wimbo mpaka leo naupenda bwana, haujachuja kwangu eh?
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Ah, hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba, na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio baba.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo nataka uzidi kubarikiwa na mambo yako yazidi kuchanua kabisa, na hiyo kitu yenu uzinduzi uende vizuri.
Amen baba. Amen. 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 Ni uzinduzi baba. Yeah. Amen.
Ulioomba yote kwa mfalme umeyapata.
Asante. Lakini ombi la mwisho baba, umehudumia watu miaka mingi, inawezekana hawakuhudumii. Na sisi tungetamani siku hiyo hata kama ukiwepo tukuhudumie watoto wako, si ndio? Ni ombi tu.
Makofi, makofi tena kwake. Ni mwimbaji mzuri tulionaye nchini. Tunajivunia kuwa na waimbaji wetu wenyewe wazuri sana nchi. Yes. Ni hazina zetu hizi. Kama vile tulivyo na hazina ya nabii mkuu, basi ni hazina zetu na waimbaji ni hazina zetu wakiwa wanaimba hivi vizuri. Yes. Kwa hivyo utaendelea kuwasiliana tu na balozi wangu, atakupa utaratibu wote. Yes. Namna ya kuthibitishwa kama kitu kidogo. Yes. Lakini aisee, wanawake wamejaliwa kuongea vizuri mbele za viongozi. Yaani mtu anaongea mpaka inabidi unatoa mamlaka hapo hapo. Sio wale wengine mtu anaongea kama vile sijui unasema huyo asinipigie kelele huyo. Lakini mwingine mlitoka kwenye nyama laini ndio mnajidai. Mungu angewaumba kwa nyama ya nani haya makenye huku, mngekuwa wagumu sana, lakini Mungu aliamua atoe huku ili muwe laini laini na kauli nzuri. Bravo wa mama. Makofi kwa wanawake wote. Safi.